Ni wasaa wa Penyenye Mitandaoni, tuangalie yale yaliyojiri huko. Tuko na Moses Mohamed, yu tayari, karibu.
Asante sana Hilda Foya.
Moses, karibu sana.
Asante sana. Good luck. Habari za asubuhi.
Njema za huko utokako.
Nzuri.
Nilikotoka mimi ni kwema. Nilikuwa nafuatilia mazungumzo yenu na wageni kutoka kuhusiana na ishu zima ya TEHAMA. Dr. Jimmy Yonazi, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, pamoja naye mkurugenzi wa TEHAMA Mulembwa Munaku. Nikawa natamani kufahamu, unajua kumekuwa kuna mvutano nchini Marekani juu ya namna ya upigaji kura mwaka huu, hususan kutokana na janga la corona. Tanzania tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu, tunatarajia kupiga kura tarehe 28 ya mwezi huu. Miongoni mwa maswali ambayo nilisikia Hilda aliuliza ilikuwa ni serikali imefanya nini katika kuhakikisha kwamba inafanya mambo kuwa mepesi katika matumizi ya TEHAMA, na mmoja wa wachangiaji wetu katika ukurasa wa Facebook alikuwa ameandika swali kuhusiana na hilo. Nilitamani pia na mimi ningekuwepo ningemuuliza Dr. Yonazi. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu, tunafikiri kwamba Tanzania inaweza ikafika lini katika nafasi ya kutumia TEHAMA kwenye kupiga kura?
Kwenye kupiga kura.
Na
Na kweli ni swali zuri sana Moses Mohamed.
nashukuru.
Lakini kama ambavyo umesema kumekuwa na maswali mengi na mvutano juu ya upigaji kura. Sasa kuna ile ya kutumia karatasi za kura, tunaita kutumia ballot papers zile.
Ndio.
Alafu kuna hii ya kutumia matumizi kwa njia ya mtandao na kadhalika. Sasa swali ni je, ipi inaaminika? Kwa sababu kuna ambao wanahofia kwamba kwa kutumia mtandao au kutumia TEHAMA pengine watu wanaweza wakacheza na mifumo alafu wakapindisha matokeo.
Dr. Yonazi angetugia zaidi kwa kina.
Naam.
Sasa tutazame ukurasa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC ikiwa inaendelea kutoa elimu. Ni mwendelezo mpaka tutakapofika katika siku ya kupiga kura. Moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda ni namna ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi inavyojibu maswali ya Watanzania kuelekea katika uchaguzi mkuu. Ukitazama, kulikuwa kuna swali ambalo limewekwa na mmoja kati ya Watanzania anaitwa Fred Samuel, yeye ni mfuatiliaji, akawa anauliza Tume ya Uchaguzi, anasema, ndugu, naomba kuuliza, je, sheria za uchaguzi zinaruhusu mgombea kupokea matokeo yeye mwenyewe kwenye chumba cha kuhesabia matokeo, yaani wakala jumlisha mgombea wote kwa pamoja? Je, mgombea anaruhusiwa kwenda katika chumba cha kuhesabia kura katika kituo yeye pamoja na wakala wake kwa ajili ya kupokea hayo matokeo? Kwa hiyo tume ikamjibu, ikamwambia kwamba, ikaorodhesha watu ambao wanaruhusiwa kuwepo wakati wa kuhesabu kura kwa mujibu wa sheria. Watu hao wa Tanzania tunapaswa kuwafahamu ni kina nani: msimamizi wa kituo, msimamizi msaidizi wa kituo, mgombea endapo atakuwepo, wakala wa upigaji kura pia anapaswa kuwepo hapo. Lakini hii sio orodha kamili, inaendelea na tume wameendelea kutaja hao watu. Tutaona hapo watu wengine wakiwa wanaonyeshwa.
Ambao wametajwa.
Naam.
Sawa. Wakati sawa hiyo hapo.
Naam. Mtu wa tano ni mtazamaji wa uchaguzi aliyeidhinishwa na tume mwenye kitambulisho maalum kilichotolewa na tume, mjumbe wa tume ya uchaguzi, mkurugenzi wa uchaguzi, afisa wa tume, mratibu wa uchaguzi wa mkoa, msimamizi wa uchaguzi, na kuna watu wengine tena wa mwisho ambao wanamalizia katika orodha hiyo. Sasa kuna jambo la msingi sana ambalo watu tunapaswa kulifahamu. Lakini watu wengine wawili wa mwisho ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi na askari polisi au mtu anayehusika na usalama wa mahali pa kuhesabia kura.
Sasa mimi swali langu bado liko, unajua vituo hivi viko vingi.
Na ndio.
Sasa hapa amejibiwa kwamba kweli mgombea anaweza akahusika pale kama yupo karibu. Sasa swali langu ni kwamba kama vituo viko vingi, huyu mgombea anajigawa namna gani?
Ndio maana utaona wameweka sharti endapo, condition, kama endapo atakuwepo sawa, lakini endapo hatakuwepo,
Endapo atakuwepo. Kama hayupo.
Kwa hiyo kama ana uwezo wa kuzungukia kote.
kama ndo endapo inapokuja hapo sasa. Kwa hiyo endapo yeye mwenyewe ataweza kumudu Kuhakikisha kwamba katika vituo vya kupigia kura katika eneo husika linalomhusu yeye, kama ni diwani manake ni kwamba katika kata husika, kama ni mbunge katika jimbo husika, kama yeye mwenyewe ataweza kwa wakati huo wa kuhesabu kura akapita katika hivyo vituo vyote ni sawa, lakini yeye endapo hatokuwepo, hilo halitozuia zoezi la kuhesabu kura. Lakini kitu kikubwa zaidi hapo katika hiyo elimu ni nini? Kuna taratibu zile za wananchi kusema kwamba tunakwenda na sisi kuhesabu kura. Sheria kwa mujibu wake imetoa orodha ya watu 12 ambao 12 tu ambao wanapaswa kisheria kuwepo katika zoezi la kuhesabu kura. Mgombea ni endapo. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida kama wewe si sehemu ya hao watu 12, piga kura yako, rejea nyumbani, endelea na shughuli za kujenga nchi, shughuli za kimaendeleo. Na kwa nini uendelee kubaki pale? Kwa nini upige kura saa 2 asubuhi uendelee kusubiri kituoni mpaka kura zitakapohesabiwa saa 12?
Unakaa mpaka muda unaisha wa kupiga kura.
Wengine wanasema wanalinda kura zao.
Unalinda kura ambayo itakwenda, kwa sababu hawa ndio watakaokuwa katika watu husika,
Wapo watu husika waliotengwa kwa ajili ya kazi hiyo.
Wawakilishi.
naam, wawakilishi.
Wawakilishi.
Nashukuru sana.
Sawa, sawa.
Kwa hiyo hiyo ni taarifa kutoka katika uchaguzi mkuu kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Lakini nikwambieni kwamba Afrika Mashariki siku ya leo tuna taarifa mbili ambazo zina kinzana katika mapokeo yake, ile hali ya kiubinadamu. Kuna taarifa nilikusikia Good Luck unaipitia katika zile taarifa za highlights zinazokuja kuhusiana na mwanariadha kutoka nchini Uganda ambaye jana amevunja rekodi ya dunia ya kukimbia umbali wa kilomita mita 10,000 akitumia dakika 26 na sekunde 11, akivunja rekodi ambayo iliwekwa na Mwafrika mwingine
Naam. Mwethiopia
Ethiopia.
Mwethiopia. Sasa mwaka 2005, kiasi cha miaka 15 sasa imepita, rekodi hiyo inavunjwa.
ya mwaka 2005.
Kwa nini nasema kwamba taarifa hii kama mnavyomuona hapo, huyo bwana Joshua mshindi wa jana. Sasa taarifa hii rais wa Uganda ameipost katika ukurasa wake wa Twitter akimpongeza bwana Joshua Cheptegei kwa kushinda siku ya jana. Lakini kama nilivyosema, anaandika pale, hongera sana Joshua kwa kuweka rekodi mpya ya dunia ya umbali wa mita 100 huko Valencia nchini Hispania. Uganda inajifahari sana kwa kuwa na wewe na endelea kupeperusha bendera ya nchi hiyo kwa fahari. Tunatumai pia kwamba wanariadha na wanamichezo mbalimbali wa Tanzania wanachukua hii kama changamoto, kama funzo kwao kwamba nchi za Afrika Mashariki wenzetu katika eneo hilo tunaona wanapata medali za juu kabisa. Tumewahi kuweka, hatudharau kina Suleiman Nyambui, kina Philbert Bayi wamewahi kuweka hizo rekodi za dunia na tunashukuru kwa hilo, lakini pia kwa wale ambao wanakimbia hivi sasa ama wanafanya michezo mbalimbali hivi sasa, tunawaomba na tunawahamasisha kwamba wajifunze kutoka katika mafanikio kama haya. Sasa hii ni taarifa ambayo inaiweka Afrika Mashariki katika eneo la kujifaharisha. Raia wa Uganda ameweza kushinda hiyo rekodi ya dunia na sasa Afrika Mashariki ndiyo yenye mtu mwenye kukimbia kwa muda mfupi zaidi mbio za mita 10,000. Taarifa ambayo inasikitisha kwa Afrika Mashariki ni ipi? Dr. Amina Mohamed kutoka nchini Kenya alikuwa akiwania kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa World Trade Organization. Bahati mbaya sana Dr. Amina amepoteza nafasi hiyo.
WTO Kwenda katika hatua ya finali.
CS Secretary huyo wa michezo ama waziri wa michezo kwa sisi neno tunalotumia, fails to advance to final WTO leadership rounds. Kwa hiyo jamani, taarifa iko hivyo kuhusiana na Dr. Amina, lakini niwaambie kwamba Dr. Amina hajapoteza nafasi hiyo peke yake. Yeye pamoja na wengine wawili, Liam Fox kutoka nchini Uingereza, Mohamed Marziad kutoka Saudi Arabia pia wametajwa kupoteza nafasi hiyo, na hivyo basi ushindani sasa umebaki kwa watu wawili pekee, nao ni Yu Myung-hee, huyu ni raia wa Korea ya Kusini, pamoja naye Ngozi Okonjo-Iweala kutoka kule nchini Nigeria. Tunamwombea Mungu Ngozi Okonjo-Iweala Ili aweze kuwa Mwafrika wa kwanza kushika nafasi ya juu kabisa ya kuongoza taasisi hiyo ya WTO. Amina Mohamed, dokta huyu, kama angeshinda jana basi angeweza kuwa
angetutoa kimasomaso,
angetutoa kimasomaso, na kama angeenda katika hiyo raundi ya mwisho na angefanikiwa angeweza kututoa kimasomaso.
Haya, kwa kumalizia kabisa.
Kwa kumalizia kabisa nikwambie kwamba mambo ni mengi, muda ni mchache. Hivyo basi umezungumza kuhusiana na Dr. Patrick Mugoya wakati ulipokuwa ukitugea zile breakings kwamba amechaguliwa kuwa mkurugenzi wa kwetu hapa tuna mamlaka ya fedha, mamlaka ya mapato, kumradhi, mamlaka ya mapato nchini TRA kule South Sudan ama Sudan ya Kusini, na wenyewe wanayo ya kwao NRA wakiita National Revenue Authority. Sasa yeye anachukua nafasi ya Dr. Olympio Attipoe, alikuwa raia wa nchini Ghana ambaye sasa naye amefurushwa baada ya kusemekana kwamba amefanya ubadhirifu, lakini ni tuhuma ambazo zinaendelea kuchunguzwa nchini humo. Hongera sana kwa Watanzania, hongera sana kwa Waafrika.
Asante sana.
Shukrani sana Moses Mohamed.
Nashukuru sana, good luck, nashukuru sana.
Kesho nayo ni siku tutakuwa na penyenye nyingi sana za mitandao.
Bila shaka.
Asante sana.